Kasamalu, by the way, 2025 tunafungua mwaka vizuri and this time pia niko na Tabu Mtingita. What's good news, tuko na exclusive interview and Mtalibani huyu hapa bwana, tunamwonaga tu pale Instagrams akiwa anatagiwa namba 10. Sasa namba 10 hii sijui imebeba nini, performance yake iko vizuri wapi, si hatujui, lakini maybe utakuja kuwa na majibu mwenyewe. Tabu Mtingita, mambo dada yake?
Mambo vyema tu.
Uko poa?
Ah, mambo pantapwati.
Umenikimbia, nimekupata.
Unajua sasa hivi unajua tumeshakuwa wakubwa na tunajulikana. Hakuna jipya, ni yale yale ya zamani. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu vingi na hapa na pale na pale, kwa sababu ukisema kila siku ongea ongea, mwisho siku utaongea uongo. Yaani huo ndio ukweli. Sasa mimi kuongea uongo sipendi. Mimi napenda nikiongea kitu cha kweli. Na siku zote nawaambia nikifanya interview, kile kinachotoka katika mdomo wangu ni cha kweli.
Sawa, nice bana. Umepungua sana, yani Tabu Mtingita yula kilo 100 na sasa hivi Tabu Mtingita kilo 70. Kuna mtu anaweza anajiuliza ni stress za mapenzi ama ulifanya diet?
Hapana, mimi tangia umenijua nina stress za mapenzi mimi. Mimi Taliban akiondoka kuna reserve.
Ah, yupo.
Ah we, kwani unasemaje? Kwani kujiumiza mwili kisikutaka tu katika maisha? Unaongea ukweli, akipoa na unapoa. Akianza kushusha miguu basi naona unatafuta kwenda kwa kurusha miguu. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mimi nimejipunguza. Nimeona unene, kila ukivaa nguo haipendezi. Umelala umekoloma, na mimi napenda vijana. Wacha kurekodiana hapa, maana unasikia mchafu hali ya hewa. Ukifungua mtu haipendezi. Kwa hiyo nimeamua nijimondoe.
Portable.
Ya na yani ni diet. Hapa mpaka sasa hivi sijala. Kula kwangu mpaka saa 11.
Upate vidonda vya tumbo.
Hata kidogo, kwa sababu tayari nimefuata zile sheria ambazo natakiwa kuzifanya. Nikijisikia njaa sana kula matunda, ndizi na vitu vingine.
Na uzuri kwako sisi tushabahatika kuja pale, tunajua misosi, tunaelewa.
Sana, na mnajua jinsi gani mimi ninavyopika, alafu na jinsi gani ninavyopenda kula. Lakini sasa hivi ndio hivyo. Sasa hivi nampikia Mtalibani tu.
Last time tulikula bwana, yani kwanza tulivyopokelewa pilau na nyama nyingi, tukasema ndo mwisho hapa, bado tunasema na nyama bwana.
Mpaka ukasha. Haujatengeneza. Yaani ule unaitwa mchele nusu, nyama kilo 60 ule. Yaani kila kitonge kina nyama fulani hivi.
Hilo litukomoa bwana.
Ndio maisha yangu yalivyo, kula kujigaragaza.
Okay. Sawa. Mtalibani ndo shemeji yetu, right?
Kabisa. Shemeji yenu, na tumeshaingia mwaka 2025, ni mwaka wa neema sana. Nimeingia kwa nguvu sana. Suni ndoa.
Okay. Bwana Mtalibani ni aje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Kama kawa niambie.
Tunasikia sifa zako tu, Mtalibani ana asili ya Kiarabu na nini. Bwana wewe Mwarabu.
Si ushaniona live hapa kwa kazi na kuachia wewe.
Wewe sasa tupe majibu bwana, wewe Mwarabu. Ya Tabu.
Jamani, sitoe vitu.
Mimi ni Makonde yani, sio Mwarabu.
Ila Makonde leo changamka.
Makonde ya mjini unajua.
Tabu hapana.
Umeona Mmakonde anakuwa ndefu.
Lakini Makonde mrefu.
Ndio maana nakwambia Makonde watu wafupi. Hapo alafu wana nongo hatari, lakini huyu nongo hakuna, mrefu, mzuri, ana rangi ya mtume.
Tuna mashaka naye.
Basi mashallah namba 10 ilotimia.
Kilichokufanya umpende sana Mtalibani ni nini?
Nisema niruhusu mimi mwenyewe napenda kufunguka mimi.
Tunasema tu. Huu si mwaka wa kufunguka, mwaka 25 mwaka wa kufunguka, sio mwaka wa kuficha mambo tena.
Ah?
Mwaka wa kufunguka, kila kitu kinakuwa wazi, hamna shida.
Funguka.
Ana mahaba mtoto hatari.
Acha bwana.
Mimi mpaka nachanganyikiwa.
Kisha kumwambia punguza kidogo, anaanza kakuo kama hapa.
Apunguze nini aongeze, ni vitu vitaradadi vya pantapwati.
Kijana yuko vizuri.
Yaani nikisema namba 10, namba 10 inacheza kila idara, kwenye kona, kwenye nini, kwenye nini, kwenye kunyoko, kwenye we.
Amechangamka.
Hatari. Kunoga mambo.
Kijana wa moto.
Kunoga mambo hapa. Na nsifia munchukue tu, alafu mkimchukua na waletea mwingine kama yeye.
Kwa hiyo kiinama nchalo kiinuka nchalo.
Hapo hapo ndio ilivyo. Maana sasa hivi watu wakiona tu nimemposti posti watu ni DM nyingi, afu mishangazi kama mimi. Mishangazi kama kumbe inapenda.
Kwa Tabu ni mshangazi.
Mimi mshangazi, sema tu nimejimondoa, nimekuwa mtamu ni mimi mshangazi, wewe miaka 50 mchezo. Mimi Mtalibani anipati. Ila ndo mapenzi hayana umri. Mtume mlikuwa mnaona na Bi Khadija pale walikuwa wana survive only na sisi tuna survive only. Tunalala tunaamka, kijana haumwi, hakoi, ana UTI, ana chango.
Mashallah. Kwa hiyo unachango kwa wanaume?
Hiyo kumbe si chango sisi basi au basi au basi.
Hapo ulikosea kidogo.
Hapo nimepitiliza. Ana saratani. Nimetoka kwenye chango sasa.
Ana kisukari kijana.
Chochote ana.
Ana pressure.
Maana kuna watu wana UTI tatu. Panado asubuhi, mchana, jioni, siku 30 mama ngaa.
Sawa, nataka nikurudishe be free. Sorry lakini kama nitamdisappoint Mtalibani, lakini lazima tujue.
Na simeanza kuumizana roho.
Nyuma the reason ya mahusiano yako ya nyuma kuvunjika ni nini? Cheating, Mwanaume tegemea, yani nakutegemea sana au ni nini?
Wala usitumie nguvu sana. Mimi nipo hapa. Mimi huwa siwapagi nafasi waandishi kwenye hoja. Mimi nasema mwenyewe. Ya kwanza ilivunjika kwa sababu kijana alikuwa tamaa. Umeelewa? Ya kwanza tamaa. Ni kwa sababu kuongea tamaa, ana mambo mengi, anataka huku, anataka huku, anataka huku, ndio kuna mambo yasiwe mengi yakamwagikana. Hii ya pili nimeshindwa mimi ukiwenza kumamwili. Ukilala usiku unasikia watoto kalia. Asubuhi anaaga nenda kumwangalia mtoto, mimi siwezi kumamwili. Vya usiku havijajulikana, vya mchana havijulikana, mara bwana ngaa hayupo. Mimi siwezi. Kwa hiyo nimeshindwa mimi. Nikamwambia mwenzangu, wewe kaendelee. Kuna watu wanaweza ukewenza na pepo ya ukewenza wataipata. Kama mke mwenzangu mimi ambaye nimemwachia anaweza, mimi siwezi. Kwa hiyo nilipilikita nitaweza kesho kesho. Naona nauma mwili tu, nauma mwili kwanza cha kufia nini? Kwa hiyo nikamwambia mwenzangu wala tugombane. Kwanza sisi tumetokea kwenye ushikaji, mapenzi ya pili. Tulikuwa producer na shoot anafanyaje? Yaani washikaji. Na mpaka leo tunaongea, tunapiga story. Nina kazi za cover, naweza namtumia hela, maisha yanaendelea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tumeachana vizuri kabisa bila tatizo lolote. Kwa hiyo sasa hivi nimepata plain no child. Child yupo lakini no wife. Lakini ile kidogo inasaidia, tuna mtoto tunalea, lakini wa kwangu kila ninakokwenda ni naye, uone nimekuja naye Lokoma hapa. Amekuja kuangalia jinsi gani na shoot, jinsi gani mke wake anafanya kazi nzuri, jinsi gani nakuwa comfortable katika kazi zangu. Nimependa kitu kama hicho ya.
Vizuri. Na umependa. Kuna mtu anaweza akaniuliza toka tujue mahusiano yako ni wavulana wanaonekana ni wadogo kimionekano. Lakini yule wa kwanza nahisi tuliomfahamu yule Alex uliomproduce, yule kana age pia ilikuwa ni go. Ilikuwa tu ni mwili, ulikuwa ni mdogo. Pengine mtu anaweza akajiuliza kwa nini unapenda wavulana ambao ni wadogo? Wanakuita mshangazi.
Alafu uweze jua Mwenyezi Mungu sio ana kitu gani. Wavulana wangu wote waliopita wana umri mmoja, miaka 32. Wote kuanzia Alexi, Gumbo na Mtaliban 32.
Ana miaka 32 huyo.
Yeah.
Ah, Tabu, tuheshimiane bwana.
32. Muulize mwenyewe.
Baba umezaliwa mwaka gani?
Piga hesabu hapo.
Sasa mwaka ndo nitajua kama ni miaka 32.
82.
Piga hesabu. Sasa inaonekana
82, 82 nahisi.
Mwaka 82 na miaka 82.
32, nahisi. Au ndio, si ndio?
Na alozaliwa 92 naye itakuwaje?
92, si huko miaka mingapi mingapi? Ana 32 lakini.
Sasa mimi naomba nimuulize mwenyewe, umezaliwa mwaka gani bro?
mimi nazaliwa mwaka 1990.
Unaona chuma hicho?
1990. Kwa 35 sasa hivi.
Unaona sasa nimepunguza kumbe. Mbona ni lakini mimi napenda nikipunguza si watu wataka nichukue watu wadogo. Kumbe chuma kimeenda, ndio maana mifupa yake migumu.
Mbona akakomaa?
Kakomaa huyu kumbe Mtaliban kakomaa. Na ndio maana yuko vizuri, umri umeenda. Anajua kila kitu cha ukubwa. Wewe vipi bwana?
Kwa hiyo iko njema eh?
Sasa 35 uone hatari. Kwa hiyo ina maana wale wengine ndio kidogo ndio wadogo. Kwa hiyo sasa hivi nimechukua mtu mzima zaidi.
Wanasema mnakuwa mnapenda wavulana wadogo kwa sababu wanakuwa wanajituma kwenye baadhi ya maeneo. Is it true?
Sasa wewe gari bovu linatengenezwa na gari bovu lenzie. Mimi umri miaka 55 tayari vitu vimesha stuck vingine. Senda boti zishaanza kukunja, zile zimepinda. Steam ukikaa unasikia. Kwa hiyo lazima unyoshwe. Na ukinyoshwa ukiamka asubuhi mwili burudani kama umeenda gym gym.
That's why unapenda wavulana hawa wadogo wadogo wenye miili midogo midogo.
Sio wadogo bwana, wakubwa sasa nikwambia na miaka 35 wewe baba vipi?
Kimwili.
Babu kimwili tu unaonekana mdogo lakini chuma kimeenda, si umeona mwenyewe?
Ana tofauti na wengine kwenye wizara ya mambo ya ndani.
Sana tu. Kila mtu anakuja na gia zake. Kila mtu anakuja na style yake na mitindo yake.
Waziri huu wa mambo ya ndani vipi? Mitano tena.
Sijui niseme 20, sio 5, 20.
Waziri yuko vizuri.
20. Hii 20, mimi nampa 20.
Bwana yeye. Ndio maana Mtalibani unamuonea wivu mpaka kwenye comment.
Acha kwa kweli. Yaani safari mimi nitaroga. Yaani niongee ukweli. Nimevumilia nitaroga. Yaani naona kabisa mishangazi wenzangu. Alafu uzuri simu ya Mtaliban naendesha mimi. Ile account mimi naendesha mimi, wala sio yeye. Kwa hiyo ninaona mishangazi wenzangu. Jamani mishangazi wenzangu naona, afu hata wewe shoga yangu wewe. Eti nakupenda, achana naye wewe. Achane na nani wewe? Wewe unajua mimi nampa nini? Achane na nani? Wewe achane na nani? Mimi safari nitaroga. Taroga kwa Mungu nakwambia safari. Yaani ukimwona mtu aongei, ujue ni mimi.
Sawa. Mtalibani, naamini umekutana na Tabu akiwa kishapungua mwili, si ndio?
Yep.
Umemkuta Tabu kwenye ule ubora wake.
Nilimuona kwenye ule ubora wake, ila alipofika kwangu wakati amedrop kidogo kama unavyomuona.
Ulitumia muda gani kumpata Tabu?
I say, kwenye swala la mahusiano ni muda mrefu sana. Mpaka nakuja kukutana naye huku nilikotoka ni mbali sana.
Kuna mtu anaweza akamzania Tabu anaonekana labda pengine hajadumu katika mahusiano yake ya kadhaa ya hapa na pale.
Kuna mtu anaweza kumdefine Tabu ni mwanamke ambaye pengine ananyanyasa wanaume kwa sababu ana kipato na ni maarufu. Hizi unaweza ukaziclear vipi hizi comment za watu ambao wanahisi hivyo?
Kwa haraka haraka tu, unajua maisha yanatofautiana na binadamu yanatofautiana, kama tunalingana kwa maumbo, ila kwenye maisha ni sisi mtu ya maisha yanatofautiana. Yaani kama mtu anaweza akamdefine hivyo kwa yeye anavyoona, ila kwa mimi nilipofikia siwezi kusema hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anakea, anajali, hana kasoro yoyote ile. Sijaiona.
Ni kweli watu wana comment pale kwamba Tabu ndo anasimamia show kila kitu, yani including mavazi nini, we just unafurahia tu maisha.
Kama wapo wanaozungumza hivyo au wanaoamini hivyo ni tofauti. Ujue Mtalibani mwenyewe kwanza ana mambo yake, ana mipango yake, ana biashara zake, anaishi maisha mengine yanaendelea. Kama sehemu ipo ni ile sehemu ndogo tu kwenye maisha ipo kwenye, yani kwenye kusaidia ni ipo tu, unasaidia pale unapoona hapa hivyo. Huwezi kusema bwana siwezi kusaidia kwa sababu kuna kitu au huyu ana kitu mimi nikimsaidia, haiko hivyo. Unasaidia kama anacho, wewe kama umeamua kusaidia unaamua kusaidia. Ndivyo tunavyoishi kwenye maisha.
Hivi unajua jana amenirudia saa 6 usiku. Unajua alikuwa ametoka wapi? Ana kazi zake, huyu fundi wa magari. Ukinunua gari jipya unamuita anakagua, anakuambia ili zima ili bovu. Umeelewa vizuri? Vile vile ana biashara zake anauza. Mimi nadhani nishaletaga hapa, nilibeba bonge la begi vipensi. Unakumbuka? Ulivyonaga vile? Ni biashara yake. Iko Mbagala pale rangi tatu. Vile vile yuko Mafia, ana duka, anauza viazi, nyanya, sijui nini nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kidogo niseme katika watu ambao nimetoka nao huko nyuma, mwenye kusema anaweza akaniletea riziki kwa mara ya kwanza ni Mtaliban, ambaye naweza nikaona kodi ya meza mezani. Nikasema wow, hata kwa 5,000 na enjoy hatari.
Tofauti na wale waliopita.
Yaani hakuna nkalalu. Waliopita nkalalu pia hakuna chochote. Lakini hapa naona kodi ya meza 500, 3,000 mashallah inanitosha kwa mwanamke.
Huyu sio kibenteni wako.
Kabisa kabisa. Yaani napenda niongee, mimi napenda kuongea ukweli. Lakini waliopita nilikuwa naburuzwa sana. Alafu nilikuwa sijali wala siumu mwili, si nimeataka mwenyewe. Lakini hapa naiona hela mpaka nasema kumbe kuna wanaume wanaonga. Basi ndio huyu ananionga kwa mara ya kwanza.
Pengine kuna mtu anataka anajiuliza kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye mwili wa Tabu akionekana nini. Kwangu mimi ukiniambia nitaje sifa kitu ambacho kinanivutia, nitakwambia reception, sura, nitakwambia ugonjwa wa Harmonize ninao pia. So sijui una ugonjwa gani kwa Tabu.
Kwa mimi siwezi kusema kama reception kwa sababu nikisema reception kuna vitu vingine vipo, maana yake nitavikosea hivyo. Mimi nimependa ule muonekano wake tu, watu wanavyoonekana full.
Ni sehemu gani ya mwili ikipungua au ikiondoka utashindwa kuwa naye Tabu tena?
Haiwezekani.
Yaani tupungue kitu kidogo tu tuachane.
Haiwezekani.
Yani pengine labda akipungua labda shape nini haitofanya ipunguze mahaba kwa sababu utakuwa unaona shape sehemu nyingine.
Wewe tunaenda hivyo hadi tena.
Katika hilo maana yake nikasema tu tabia. Ikipungua tabia ilipo, tunaweza tukafanya vitu vingine tofauti, ila sio kwa hivyo wewe ulivyosema.
Mimi naamini ni Muislamu. So wanahitaji, wanasema zinaa ni dhambi, hata kuikaribia pia ni dhambi. Kwa muda ambao mmeishi pengine tungetangaza ndoa ingekuwa jambo zuri, na Tabu yenyewe anatujua sisi tunapenda kula ndugu zake.
Kabisa. Sana.
Maana tusinge, maana siku ya kwanza tu alijua sawa wataninanga huko. Kwa wakatuandalia misosi. Umewaza kuhusu ndoa kumuoa Tabu?
Hilo lipo njiani, likishafika wakati wake basi kila kitu kitakuwa wazi. Maana wanasema ficha uchumba, tangaza ndoa.
Kuna namna yoyote kazi yake anaofanya, naamini kuna DM nyingi za wanaume nini. Kuna namna watu unakutana nazo hizo challenge, watu kumtongoza nini au comment ile kwamba uendane na wewe kijana anaonekana mdogo nini, kuwa na sisi mapedeshe wenzako nini.
Hivyo kwenye maisha na hususan kwa mtu kama yeye ni vitu vya kawaida. Ila kwa mimi binafsi kwa sababu nimemkuta yeye yuko hapa na mimi naishi naye yuko hapa na hii ndio kazi yake, siwezi kuweka ile yani nimuingilie kwenye majukumu yake ya kazi, siwezi. Natumaini mwenyewe anaelewa, anajua, ana akili timamu nini anakiendea, kipi kizuri, kipi kibaya. Basi
Unakumbuka kitu gani kikubwa ambacho Tabu Mtingita alikufanyia ukasema huyu amemaanisha upendo zaidi ya wanawake zangu wote waliopita huko nyuma?
ni care tu, ana care ambayo imetimia.
Kuna namna wote Tabu anakuwaga mkali ukiwa unazingua, kwa sababu yeye tena ana platform, so chochote anaweza kugombeza nini. Tumeshuhudia kuna mafundi gereji wenzako walikuwa wanachapika, walikuwa wanarudiwa saa ngapi usiku. Wewe vipi upitie hivyo vichapo?
Kwa mimi sijapitia hivyo vitu na sidhani kama nitapitia, kwa sababu ujue kila mtu ana mifumo yake kwenye kuishi. Mimi na mifumo yangu nimeiweka iko hivi hivi hivi, ukomo wangu ni hapa, ukifikia hapa manake tunaweza tukafika huko ambako hatupasi kufika.
Niambie kuhusu kitu kimoja. Ameniambia pa ex husband wake wanawasiliana vizuri tu. Unajua wewe mwenyewe unaelewa ndugu yangu hizi mambo. Haikukati moto na kuna namna yote wago wanampigaga mikwara au mistaki hizi mambo ziendelee.
Kwa mimi binafsi siwezi kufuatilia wala siwezi kujaji kwenye hilo. Mimi naangalia pale nilipo naendelea vipi. Kama wanazungumza wanafanya, najua ni maongezi ya kawaida. Ila kuna kitu kimoja nataka nikizungumze. Yaani ukiona mtu kafanya basi ujue amekusudia. Ila kwa hilo mimi aliniumizi kichwa wala siwezi kulidiscuss kwa namna moja au kulichukulia hilo swala kwa tofauti.
Kuna ex wake yote ambaye ni rafiki yako? Kwa sababu nahisi kama ex husband wake ushakuwa na ushikaji naye.
Hapana, sijawahi.
Ikitokea anataka ushikaji kwa sababu anafanya naye kazi graphics design na nini, anamshuti, so anahitaji ushikaji na wewe, kuwa karibu na wewe.
Fresh tu, hamna noma. Hamna shida kabisa.
Ni ushauri gani mtu akikuletea hapa leo hii kuhusu Tabu unavyoishi naye? Unaweza ukamwona snitch, na kama anasikia hili neno hapa asikuletee kabisa uombea na hizo story kuhusu Tabu.
Yaani kama mtu anakuja na neno ambalo unajua sasa hivi tunazungumza vile vitu ambavyo viko clear, sio? Akizungumza bwana ni malaya, si nini si. Hata ujana watu mimi yani siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa. Yaani siwezi kuelewa kabisa kwa sababu mimi namjua.
Ngoja nikwambie kitu. Kwa nini anasema hivyo? Unajua Tabu watu wanavyomuona wanamuona kama nini? Tabu ni mtu mmoja chairman sana. Si kwenye maisha ya sanaa, si nyumbani, si mtaani, si wapi. Mimi naishi mtaani huko napendwa. Bado kuna watu wananiambia gombea, gombea. Sasa nikigombea naweza nikawa jukwani nikapiga miuno pale. Mimi napenda kupiga miuno. Ukuta sasa kiongozi huyu vipi sasa?
Sasa mwenyekiti vipi? Mbona
Lakini wananchi wananipenda hivyo na miuno, nikamwambia hapa siwezi. Umeona? Kuna watu wanajifanya na akili sana. Sasa ukiwa na akili sana, saa nyingine unashindwa hata kufanya kitu. Unaweza akili zako. Sasa sisi ambazo mimi akili za nini? Nilizokuwa nazo zinanitosha hizi.
Nataka kuwa na akili nyingi.
Sasa akili za nini mimi kwa mfano? Lakini kwenye kusema niingie kwenye siasa nini, hivyo vitu mimi bado sijafikiria. Na siwezi kuvifikiria kwa sababu tayari mwenyewe ninajua, kwa sababu siasa inatakiwa plokoto. Plokoto Mtume Muhammad au basi.
Protocol.
Unaona huko sasa tusiende sana. Ndio maana wanasemaga ukiojiwa wewe fanya tu kile ambacho kinatakiwa. Tunakosea kosea, mtu samee jamani wa Tanzania ndio ilivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko safi, napenda na utani sana na mpenzi wangu, na ndio maana mimi nikiachana na mtu anapata shida sana sana sana, na sometimes mpaka message mimi naziona, naumia, nateseka. Umeniacha unamwachia nani? Umeniacha. Sasa nimekuacha kwa sababu tayari ninaongea mara ya kwanza, nataka iwe hivi, nataka iwe hivi, haiendi, na uwezi kumlazimisha mtu fanya hivi fanya hivi. Moyo. Mimi leo siwezi kumlazimisha mtalima nioe nioe. Yaani atakaposema yeye anataka kunioa mimi niko tayari. Lakini sio kwa sababu ndio nimekuwa maarufu au nashika 200 200 ndio nijifanye nioe nioe, mimi siolewi kwa mtindo huo. Kwa hiyo goma linaweza likaishia hapo hapo, mkasikia pu akaja kunioa mtu mwingine, familia wa bila itofiki. Kwa hiyo Tabu ni mtu wa namna hiyo. Napika, wewe mwenyewe umeniona.
Mashallah.
Mimi wewe mwenyewe umeniona jinsi ninavyopika.
Pilau limenyooka.
Nakwambia ninapika mimi. Nikienda ukweni ndo ninazidi kupika, yani nipate ndoa. Nishapika majungu sana ukweni na sijapata ndoa. Mtaliban ninakuomba, nikienda Mauta, nikipika maando yenu yale ya machoba, naomba yani nikirudi unioe. Maana mimi najua ile kuyasubiria mpaka hivi ni mtihani. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo habari ya kunipikisha pikisha mimi afu amnioi inakuwa sio nzuri. Na mimi kama unavyonijua dadako, kuficha mahusiano mimi siwezi kuuma mwili. Kuna watu mpaka mimi ninavyoongea hapo watu wameojua wanaume wangu hawa watatu. Kuna watu wana 60 hapa. Kimya kimya. Ijumaa kapiga moja kaacha, Alhamisi kapiga moja kaacha. Hawaonekani. Sasa ni heri mimi hata nakufa leo. Wanajua, alikuwa na mahusiano ya kwanza, wa pili, wanajulikana watatu au wanne, unaonekana kidogo kuliko nikificha, kumbe ninao wengi ambao ninamficha nani? Naficha nani? Kwa hiyo na yeye nataka nimwambie, mimi napenda kuambiaga ukweli hao. Mimi sipendi kukalishwa roho. Bwana wewe nipo kwenye interview. Niko kwenye interview, tulia kwanza. Unaona? Yaani kabisa mimi napenda kupendwa, tusikilizane, tulee familia, tuna watoto. Yeye ana mtoto mdogo na mimi na mtoto. Mimi mtoto wangu tayari kashamaliza chuo kikuu sheria huko sasa hivi. Miaka 5 tena nashukuru yule mtoto kaniheshimisha, maana sasa hivi naitwa bibi wajukuu.
Ushaolewa?
Mtoto kapambana, alipokuja nikamwangalia nikamwambia wewe una kitu utafika mbali mwanangu.
Wa kike kiume?
Wa kike. Alafu
Ana watoto watatu.
yani sasa hivi ningekuwa nibidi niitwe bibi watoto wa miaka 5 sheria mtoto wa kike, alafu na piskali moja ina hatari sana.
Omari hajaoa, yeah. Omari hajaoa.
Kwa hiyo kama hujaoa wewe usinitafute matatizo. Sasa uzuri kwa nini? Mimi mwanangu alikuwa akija namwambia wanaume wa sasa hivi hawapo. Hawakuwepo wanaume wa Kikwete, wa Magufuli, wa Mama Samia sasa hivi ndo kabisa. Kwa hiyo asome apate kazi, atamchagua yeye mwanamume anayemtaka. Umeelewa vizuri? Aangalie masomo yake, afanye kazi zake. Ukweli yule mtoto ananisikiliza. Nimemwambia ukielekea maisha, mimi nitakufa, sina nyumba, sina kiwanja, utakuja kulisi madela. Mimi natangaza madela kila siku. Sijui umeelewa vizuri. Natangaza sijui lotion, atapaka lotion kila siku. Kwa hiyo ajitafakari na umri wake, afanye kile kinampendeza Mungu. Amesoma, asubiri apate kazi, atachagua mwanamume kushina. Sio wanaume wa sasa hivi wa Mama Samia, hamna kitu. Wanakimbilia sana maisha.
Sasa anatafuta hela sasa.
Wanakimbilia sana maisha. Japo mama anaupiga mwingi na anatuongoza vema, anataka vijana tusipotee, vijana tufanye kazi, na mama kama mama kama unavyomjua. 2025 mitano tena.
Dana baya.
Ana baya kabisa. Na hapa ninavyokuambia Mtwara huko. Yaani Mtwara Mama Samia ukitaka watu watimbange muzi Mama Samia. Korosho 4000 kule haijawahi kutokea. Tangia wamepita pita wanatuongoza viongozi wakubwa kubwa haijawahi. Lakini sasa hivi mambo pantapo ati watu wanajenga huko. Watu sasa hivi wanasomesha watoto maboarding. Vingereza vyote Tanzania vimejaa Mtwara. Mama Samia huyo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo
Anaupiga mwingi.
anawasihi vijana wafanye kazi, na ndio maana amepeleka bei ya korosho ili watu wajichengenue katika maisha yao. Sasa ndio maana anamwambia mwanangu, soma utampata kijana unayemtaka. Aliyetengenezwa na Mama Samia vizuri.
Wakina sisi.
Wewe umetengenezwa bwana.
Generation mpya.
Wewe bado mama inabidi afanye kazi sana hapo.
Okay. Kuna namna yote mwanao huwa anakuambia mama, kinachoendelea katika mitandao ya kijamii hakinipendezi, pengine unaonekana labda unabeti sana mahusiano, washikaji zangu wananisema na nini, ishatokea hizo moment?
Alafu uzuri mtoto wangu anajua mama yake mzungu, afu mama yake yani sio mimi watu ninavyofanya vitu vya Kiswahili kama Kiswahili, mimi sina mambo mengi, mimi sio mgomvi, mimi sio mkorofi, anajua. Kwa hiyo hata linaponitokea tatizo mimi huwa namshirikisha. Lakini namshirikisha kwa namna yake kama mzazi. Yaani siendi tu pale basi yule nilimwacha, mtoto kuna namna yake. Mumeona baba yako yule wa siku ile? Amfanyia hivi na hivi, lakini nimeamua tu kunini. Basi. Umeona? Lazima ujishushe kidogo unavyoongea na mtoto. Na pili, mimi mwanangu hawezi kuniambia mimi sijui nini nini. Hii ni kazi yangu. Haya ni maisha yangu. Na ndio maana hata nimemwambia soma, tafuta maisha yako. Usije kwenye maisha yangu mimi. Na uzuri mwanangu mambo ya sanaa hataki hata kuyasikia. Na ndio maana yani hataki kabisa. Na ndio maana amejisomea zake, anatafuta kazi yake ambayo inamleta. Mimi nashangaa watu, mimi nimemlisi mama, umemlisi mama kitu gani? Watu wengine wanakimbilia tu mambo ya kulisilisi. Umeelewa vizuri? Mimi mbona sijalisi hela za babangu? Alikuwa afisa ardhi, mbona sina hela? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na mimi inabidi nipambane nitafute hela zangu. Hakuna kitu cha kulisi, hakipo. Kwa hiyo upambana mwenyewe mpaka utapofikia. Mimi mwanangu naweza ni siku moja tu aliniambia mama amefungua duka Dodoma. Nimefungua duka Dodoma, okay, naomba unitagi, unitangazie duka langu. Nikamwambia nikikutagi kule kuna picha yako. Watu mimi ninavyokupost nafunga comment, lakini watu wanajua ni mtoto wa Tabu. Pambana mwenyewe, utajitagi mwenyewe baadaye. Baadaye utajitagi mwenyewe.
Sometimes tujue sisi tukienda Dodoma tukanunua vitu pale nini.
Sasa si ufike Dodoma. Fika Dodoma, zunguka madukani, unaweza kunikuta mpaka nitagi mimi.
Nikifika Dodoma.
Mgonjwa nini?
Sawa.